Katika kuongea na Rais wa Shirikisho la Muziki nchini Tanzania, Ado November. Mambo vipi?
Aise, mambo poa za kwako
Hongera kwa majukumu.
bwana, tunamshukuru Mungu sana, kazi iendelee.
Kwanza watu wanakupongeza kwa msimamo wako kwa sababu uliamini, na nilikuwa nashangaa huyu ni mwanasheria hawezi kukiuka akafanya jambo bila kufuata utaratibu. Sasa kila kitu hata BASATA wenyewe wamekiri kilienda kihalali kabisa, lakini pengine watu wangetaka kujua umepokeaje sasa baada yule mtu ambaye ulimtarajia angeweza kusaidia majukumu ameamua kuresign.
Kwanza tumepokea kwa mshtuko, mshtuko mkubwa sana, na bado tunasubiri barua yake ya kuandika rasmi, maana pale amezungumza. Lakini kingine tunachojaribu tu kusema ameahidi ushirikiano. Steve alipigiwa kura na vyama 6 kati ya vyama 7 ambavyo vinaunda Baraza la Sanaa, no, Shirikisho la Muziki Tanzania. Kwa hiyo kwa asilimia unaweza kuona ni zaidi ya asilimia 80 ambayo ilimchagua na kwamba aweze kuwa msemaji wetu. Kwa hiyo ni huzuni, lakini pia upande mwingine kwamba unajua wachache nao wakisema wasikilizwe, na Steve ametumia hiyo demokrasia, lakini pia tunachosema tu sisi tuzidi kuwa wamoja, na hii ambayo Steve amefanya ya kutuamsha iendelee sasa. Hawa wanaopiga makelele kwa ajili ya Steve wapige makelele kwa kwenda studio kurekodi nyimbo nzuri, nyimbo za kuleta maendeleo ya nchi, ya kuwaunganisha Watanzania, kuwa kitu kimoja Watanzania, kuyasema mazuri na sera nzuri ambayo serikali yetu inafanya. Na mimi nimpongeze sana Mama Samia kwa namna ambavyo anaiongoza nchi yetu, kwa namna ambavyo nchi imetulia, kwa namna ambavyo anatuletea watu wazuri, na namna ambavyo pia naye kwa kupitia vyombo vyake tunaona kabisa haki ikiwa inatendeka. Ndio maana leo umeona BASATA wanasema kwamba Steve alipatikana kihalali kwa sababu wamehoji wajumbe wote, wamepitia katiba ya shirikisho na kuona kwamba tukiuka mahali popote. Kwa yale makelele ya watu wote mpaka wengine ambao walikuwa wanasema sasa amefika mwisho, tuungane tuwe kitu kimoja, tusonge mbele. Basi ni hayo, asante sana.
Swali langu la mwisho, pengine sasa wewe ndio baba wa watoto 7 na mtoto mmoja ameonekana yeye amekwenda tofauti. Tunajifunza nini ndani ya shirikisho? Kwa sababu pia kuna changamoto moja ambayo tulipata kwamba pamoja watu walikuwa wanaongea lakini wengine sio wanachama, ndio, lakini tu wanajulikana. Kwa hiyo unaweza kuwa unafanya kazi lakini sio mwanachama. Pengine sasa unaenda kuliimarishaje shirikisho lako ili watu wote waweze kuwa na lugha moja ili kwenda kufikia hatua nzuri na kuweza kupata hii keki ambayo wanapata wachache?
Kwanza nitaandaa mikutano mikuu ya kila chama. Kama shirikisho tutakwenda kuwatembelea kila chama, kwa sababu nilichokuja kugundua pia kwenye chama cha Bongo Flava ambao walimkataa Steve, sio wote wamegawanyika kabisa, wamepasuka katikati. Kuna wanaomtaka Steve, kuna sio mtaka Steve. Lakini pia nimesikia malalamiko ya watu wengi wanasema viongozi wengi wa kile chama ni wanamuziki wa zamani, wao wapya wa sasa hawapo. Kwa hiyo tungependa kukaa nao kwenye mikutano yao mikuu ili ikiwezekana pia waongeze na hizi damu changa za wanamuziki wa sasa wanao trend, akina Diamond, akina Harmonize, akina Alikiba, wote waweze kuwa sehemu ya chama chao cha kizazi kipya kuliko kuwa mbali. Kwa hiyo ningependa wote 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 waweze kuwa sehemu. Lakini pia hata katiba yao wenzetu wa Bongo Flava imeminya kabisa uongozi. Kuna nafasi 7 tu za uongozi, nyingine zote zinateuliwa. Wakati vyama vingine kama Injili na kwingineko nafasi za kugombea ni zaidi ya 40. Sasa na wao Bongo Flava waige kuwa na nafasi nyingi sana za uongozi, ambapo sasa hizo itasababisha kila mtu anapata hiyo keki, lakini pia kuweza kutoa mawazo yao. Asante sana, lakini tunawapenda sana wote, hata wale ambao hawakumchagua Steve. Sisi ni kitu kimoja na tusonge mbele pamoja.